Golugano Mwakalobo ndio ambaye ametangaza mchezo wa Azam FC aliyepata ushindi mbele ya Mtibwa Sugar ambao amealikwa hapa Chamazi Complex. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Karibu tuzungumze na aliyetangaza, aliyesherehesha goli moja ambalo limepatikana, goli la Idris Mbombo. Dakika zote 90 alikuwa akilitafuta goli hilo, yeye ambaye anatangaza, kwa sababu huu ndo mchezo wa tatu wa Azam FC kuweza kupata ushindi hapa nyumbani katika michezo yote wakiwa wanashinda goli moja moja. Ulikuwa ni wakati wa aina gani siku ya leo Azam FC wanaondoka na furaha mbele ya Mtibwa Sugar, Golugano?
Kwangu mimi kama mtangazaji, kwa nafasi yangu ilikuwa ni wakati mzuri sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunafurahia watangazaji kwenye kutangaza mpira ni kutangaza goli. Ujue mechi kiisha bila goli silali vizuri na siteseki eti kwamba timu fulani hajapata goli au timu fulani hajapata goli. Yaani nateseka nimekosa kusherehesha goli. Ndio moment ambayo huwa tunaitaka, ndio moment ambayo huwa inatuelezea zaidi mtangazaji kwamba hapa alikuwa vipi. Kwa ilikuwa ni mechi fulani hivi nzuri kwangu sababu goli limepatikana. Yeah, yani hiyo kwangu mimi ni very super.
Mtibwa Sugar wana timu nzuri, wamesajili vizuri, ukimzungumzia Ndemla, Ame, wachezaji wengi sana kina Banda, lakini mambo yanakuwa si mambo. Mchezo wa saba huu wanakosa ushindi.
Haya ni masuala ya kiufundi sana na pengine nafikiri benchi lao la ufundi watakuwa wanayafanyia kazi, lakini kwa jicho tu la kawaida kama unavyosema wanacheza vizuri, wana wachezaji wazuri, lakini kwa mimi mtangazaji kuna vitu na vimisi kwa jicho tu la kawaida, sio mtaalamu wa mambo ya coaching technique nini, naona kwamba kuna kitu kina miss katika eneo la ushambuliaji. Watacheza vizuri huku akina Ganambali atakaba mipira, watajaribu kupush team, lakini wanapofika kwenye eneo la kwamba tunaamua sasa tu penetrate, tutengeneze pasi, tufunge goli, huoni vitu kama hivyo. Wakati mwingine hata mtangazaji ana anticipate ama anapoona move fulani inafanyika anaona goli linanukia, ndio maana anakuwa na pump. Lakini unakuta kuna move, kuna timu inafanya kama Mtibwa, unakuta uogopi kwa sababu unagundua tu kwamba kuna sehemu wataishia. Kwa hiyo mimi nafikiri benchi lao la ufundi linafanyia kazi, zipo sababu kwa nini hawafanyi vizuri. Unaweza ukahisi ni safu ya ushambuliaji, kumbe tatizo linaanzia kwenye kiungo. Yote yanawezekana.
Ilikuwa pasi ya Bruce Kangwa ikaenda kwa Idris Mbombo.
Bonge moja la cross.
Sisi hatukutazama mpira kule kwenye runinga ya Azam TV, tukasikia tu Mbombo, tumesikia hivyo. Tueleze ilikuwaje?
Bwana, mpira umetoka, ni faida kwa Azam, anakwenda kurusha. Idi Selemani Ali ameshauachia Bruce Kangwa, seti cross nzuri, ni Idris Mbombo.
Ukitangaza hivyo mwanangu mpaka
Sema ni reaction ya lile goli, lakini sikulitangaza namna hii, lakini ndio hivyo. Unajua moment inapotokea ile utarajii, unajua ilikuwa ni mazingira ambayo yameshatokea sana kama vile, japokuwa una anticipate kwamba goli itatokea, ila ilikuwa ni goli ambayo ni surprise kwangu. Ametafuta nafasi nyingi sana za kufunga Mbombo ambazo zingekuwa magoli. Kuna acrobat alikosa, kuna diving header.
Ikagonga mwamba.
Bro, angekuwa magoli yale. Haki ya Mungu, ningekuwa nimetangaza moja kati ya magoli ambayo anatafuta tuzo ya goli bora pengine msimu huu. Yeah.
Prince Dube watu wanamisi sana, lakini kama Mbombo anatarajia ama anakaribia kuwafuta watu, kuwasaulisha kwa kile ambacho anakifanya. Ni kweli hili?
Alama tatu ni muhimu. Yaani inaweza ikatokea hata akiwa anafunga goli moja tu kila mechi, lakini kama wanashinda anapata alama tatu. Unaweza ukajisahau kwamba kuna Dube, utakachomisi Dube anafungaga mawili, anafunga matatu, anafunga hivyo. Lakini kwenye football watu wanamisi Dube anatakiwa kuwemo, watu wanapenda burudani, wanajua alikuwa anafanya nini msimu uliopita, michezo aliyocheza, ni kitu ambacho kila mtu anatamani angekiona, ujuzi, ufundi wa Dube, challenge kwa mafuadi wengine, ushindani uliotukuka. Kila mtu anamisi kitu kama
Bwana, mimi nikutakia usiku mwema, kapumzike ndugu yangu. Koo limechangamka, limechemka dakika 90.
bwana, asante. Lakini pia hongereni Mpenja TV, kazi nzuri mwanangu.
Na tuzo yetu hilo usisahau.
Yeah, ile mnaita YouTube plaque.
Ile inaitwa YouTube plaque.
Hongera sana. Nilipiga nayo picha lakini sikupata nafasi ya kuzungumza, kwa hiyo hongereni sana bwana.
Shukrani sana.
Fresh.
Anaitwa Gwalugano Mwakalobo, yeye ambaye ametangaza mchezo huu dakika zote 90, na hichi ndicho ambacho amekizungumza ambapo mimi na yeye tumefanya mahojiano. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mpenja TV unadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi kabisa hapa nyumbani Tanzania. Wafuate Instagram, andika K4A Security, lakini usisahau pia GF Trucks and Equipment Limited, andika Instagram GF Trucks, lakini pia usisahau Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo. Instagram andika Merere_sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.